إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Naam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni katika kumcha Allah peke yake ndipo tunaweza kufaulu hapa duniani na hapo kaburini pia baadaye na kisha akhira. Naam, kwa kuwa uchamungu ni swala la wajib na wala sio swala la sunna wala la mubaha. Uchamungu ni swala la wajib kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amemwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam pale alipomwambia ya ayuhan nabiyyu taqillah, ewe nabii mche Allah, ewe mtume alayhi salatu wassalam mche Allah. Na hiyo ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub. Amri siku zote inakuwa na maana ya wajib, isipokuwa paka itakapokuja aswarif, itakapokuja kitu ambacho kitaitoa amri kutoka kwenye wajibu kuipeleka kwenye amri zingine za sunna na mubaha na kadhalika. Lakini mpaka dakika hii tunayezungumza bado uchamungu ni wajib, kwamba sio khiari. Nini maana yake? Uchamungu ni kwamba kwa taarifu, definition fupi kabisa, wanachuoni wanasema ni Allah akukute pale alipokuamrisha na akukose pale alipokukataza. Akukute pale alipokuamrisha ni wapi? Hapa ameshatukuta hapa, ina maana tuko hapa, ametuamrisha tuwe hapa. Katika Ijumaa ni wajib kuswali Ijumaa. Kwa hiyo tumeamrishwa katika viwanja kama hivi, lakini vile vile tumekatazwa kuwa katika viwanja vya munkarati. Naam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Muharram, tunakusudia kutaja amali ambazo ni nyepesi kabisa, kutaja ibada ambazo ni nyepesi lakini malipo yake ni pepo, malipo yake ni makubwa sana, mwisho wake ni kuingia peponi. Naam, ibadatun yasira wa thawabuha adhima. Tunakusudia kutaja ibada ambazo ni nyepesi kabisa na nyingi unazifahamu na nyingi ni za sunna, lakini malipo yake ni makubwa kabisa kama si kuingia peponi. Na unaweza ukastaajabu. Lakini amali ya kwanza au ibada ya kwanza ambayo tunakusudia kuitaja, kwa sababu kwanza ibada ni nini? Ibada watu wengi tumezoea kusikia labda ni swala, ni swaumu, ni zaka, ni haji. Lakini ibada kwa taarifu ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina, kwamba ibada ni yale mambo ambayo ni kila jambo ambalo Allah analiridhia, kila jambo ambalo Allah analiridhia katika ni ya dhahir au katika mambo ya siri kama vile nia. Lakini vile vile ibada ziko nyingi sana, na miongoni mwa ibada ni kama vile ibada za sunna. Na miongoni mwa ibada za sunna ndio ibada nyingi ambazo zinaweza kutuingiza peponi, ambazo watu wengi tumedharau sunna. Sio wote, tusemi sote tulioko hapa tumedharau sunna, lakini wengi wamedharau kwa kutokujua fadhila za sunna. Sasa tunataka tutaje baadhi tu ya ibada za sunna ambazo mtu akizifanya anaingia peponi, ikiwemo funga yenyewe ya Muharram katika mwezi mtukufu. Tunakusudia hivyo kwa sababu huu ni mwezi mtukufu. Watu wengi pia wamezoea mwezi mtukufu ni wa Ramadhani tu, lakini miezi mingine ikishapita Ramadhani basi hakuna tena miezi mitukufu na wala haifahamiki. Lakini kwa kuwa ni mwezi mtukufu, hebu ihudhurishe akili yako na moyo wako kwamba sasa upo ndani ya mwezi mtukufu kama vile Ramadhani. Uliokuwa unayaogopa kufanya ndani ya Ramadhani, hebu ogopa na sasa. Uliokuwa unajitahidi kuyafanya ndani ya Ramadhani, hebu jitahidi kama vile ulivyokuwa unafanya ndani ya Ramadhani, ndani ya mwezi wote huu mtukufu wa Muharram. Miongoni mwa ibada ni kusoma Ayatul Kursi. Hii Ayatul Kursi kama kuna mtu hajahifadhi mpaka sasa hivi, hebu tukitoka leo hapa Kaanze kupambana nayo uhifadhi Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ambayo ipo katika Suratul Baqara, ambayo inasomwaje? Nani anaweza kutusomea? Tutasema tupo kwenye hutuba, unaruhusiwa. Naam, wakati mwingine unaruhusiwa. Naam, ni Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum ila akhiril aya. Ni aya mashuhuri, aya rahisi, aya maarufu, lakini kwa sababu ya kutokukumbushana labda au kufahamu umuhimu wake, kwanza kuisoma ni ibada, na kama ni ibada ukiifanya unapata thawabu. Sasa angalia malipo yake kwa hadithi ya Abu Umama, Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'uhu min dukhulil janna illa an yamuta. Mtu mwenye kusoma ayatul kursi kila baada ya swala ya faradhi, sio kila baada ya swala ya sunna, ni kila baada ya swala ya faradhi. Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema aliulizwa kuhusu kuisoma baada ya swala za sunna na kuleta adhkari kama hizo baada ya swala za sunna, akasema sisi hatufahamu, hatujawahi kupokea kwamba pia inajuzu, inafaa kuisoma baada ya swala za sunna. Kwa hiyo kama hadithi ilivyokuja kwamba mwenye kusoma ayatul kursi dubura kulli swalatin maktuba, mwenye kuisoma ayatul kursi kila baada ya swala ya faradhi, basi hakuna kinachomzuia mtu huyo kuingia peponi isipokuwa afe. Yaani ukisoma ayatul kursi sasa hivi baada ya Ijumaa hii, kwa sababu pia ni katika swala za faradhi, ukifa baada ya Ijumaa siku hii ya leo, ina maana kwamba umeahidiwa kuingia peponi, na ni hadithi sahihi. Mtume alayhi salatu wasalam katuthibitishia hilo. Kwa hiyo ni aya fupi, lakini angalia malipo yake. Shida inakuja, yani kusoma aya hii tu kisha nitaingia peponi. Naam, baada ya imani uliokuwa nayo uwe na yakini vile vile, uwe na uhakika hiki ninachokifanya kwa mujibu wa Allah alivyoniahidi katika Qur'ani na Mtume alayhi salatu wasalam alivyoniahidi, basi mimi na uhakika, usiwe na shaka. Na ndio maana hata siku ya kuondoka duniani malakul mauti anapokuja, uwe na dhana nzuri kwa Allah, hata kama umemkosea vipi, lakini weka dhana nzuri kwamba Allah, mimi naamini atanisamee, mimi ni mja wake, naamini atanisamee. Allah nisamee, atakusamee ukimdhania vizuri. Ukimdhania kinyume chake pia itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kusoma Ayatul Kursi malipo yake ni mtu kuingia peponi, kinachomzuia tu ni kuondoka duniani. Lakini sasa isije katokea labda baada ya hapa watu wakaanza kujiua kwamba sasa nimeahidiwa kuingia peponi. Ukijiua tena ni ishu nyingine, ukijiua unaenda motoni. Kwa hiyo hatukusudii hivyo, na nafikiri watu wenye akili hawafahamu hivyo. Naam, vile vile dhikri nyingine, lakini hii Ayatul Kursi tu vile vile tukimalizia kipande hicho ni kwamba vile vile ni kinga wakati wa kulala. Ukisoma Ayatul Kursi wakati wa kulala vile vile ni kinga. Unakumbuka kisa cha Abu Huraira na sahaba ambaye alikuwa amekabidhiwa dhamana ya zaka, kulinda zaka. Kila ilikuwa ni usiku, kila usiku anakuja kukuta fungu limeibiwa katika vyakula, katika mali za zaka, anakuja kukuta fungu limeibiwa. Akiangalia hamuoni mtu, lakini ulinzi wa kutosha. Akija tena kesho hivyo hivyo mpaka mwisho Ibilisi, mwisho wa kisa Ibilisi akamwambia, wewe huwezi kumkamata mwizi, ni mimi ndio, yani ndio anayehusika. Akamwambia soma aya hii, soma aya hii ndio unaweza mimi ukanikamata, ndio vitu vyako vinaweza visiibiwe. Kwa hiyo vile vile ni kinga Ayatul Kursi, ukisoma kabla ya kulala Allah anakuhifadhi mpaka asubuhi. Lakini Ayatul Kursi vile vile ina mambo mengi, yani yenyewe tu inatosha kuwa ni muhadhara, lakini tutafupisha tu. Ayatul Kursi vile vile kuna jina la Allah ambalo ni tukufu. Ukimtaja Allah kwa jina hilo, ukimuomba Allah kwa jina hilo, Allah anakujibu bila shaka, ili mradi yao ni katika mambo ya khairi. Katika hadithi sahihi Mtume alayhi salatu wassalamu anasema Allah amelificha jina lake tukufu katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, sasa sikiliza, kuna matamshi pale unaweza ukahisi kwamba inaweza kuwa ndio jina hilo. Sehemu ya kwanza ni ndani ya aya hii, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho. Sehemu ya pili au aya ya pili ni katika aya iliyoko kwenye suratu Al-Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Umeanza kuona eh? Sehemu ya tatu ni surati Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Tumeelewana eh? Kwa hiyo unaona kama pale kuna al-hayyul qayyum, al-hayyul qayyum. Ndani yake kuna hilo kuna hayo majina hapo. Kwa hiyo ala kullin, Ayatul Kursi ukiisoma wakati baada ya kumaliza swala malipo yake ni pepo, lakini vile vile ukiisoma wakati wa kulala ni kinga kubwa mpaka asubuhi, na hata wakati mwingine vile vile Ayatul Kursi ni kinga. Naam, Dhikri ya pili ambayo ukiisoma vile vile unaenda peponi ni ile inaitwa Sayyidul Istighfar, yani ni bwana wa kuomba msamaha. Sayyidul Istighfar ni bwana wa kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaihi, Allah na kuomba msamaha, astaghfirullah. Lakini hii inaitwa ni Sayyidul Istighfar, yani huyu ndio bosi wao wa kuomba msamaha. Dhikri hii ambayo inasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hatuwezi kuitafsiri yote. Nenda kwenye Hisnul Muslim au kwenye simu yako, unaweza ukadownload hiyo application na hicho kitabu kwa download hata kwenye hiyo mitandao ambayo unaifahamu ya kina Google na kadhalika, uipate hiyo Sayyidul Istighfar ambayo tumeisoma hapa. Hii dhikri ukiisoma, Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi sahihi anasema ukiisoma usiku wakati wa kulala, ukifa mchana wake, ukiisoma usiku ukafa usiku ule, unaenda peponi, yani bila shaka. Ukiisoma asubuhi mchana ukafa mchana ule, unaenda peponi. Kwa hiyo utaona ni maneno machache mepesi, lakini kama tulivyosema kwamba hutuba yetu inazungumzia ibadatun yasira thawabuha adhima, kwamba kuzifahamu ibada ambazo ni nyepesi lakini malipo yake ni makubwa kabisa, kama si kuingia peponi. Naam, vile vile katika amali ambazo mtu anaweza kuzifanya na akaingia peponi, amali ambazo ni nyepesi kabisa vile vile ni mtu kuondosha adha njiani, kuondosha uchafu, kuondosha kama kuna jiwe, kuna mwiba. Imeitwa tu adha kwa maana chochote ambacho kinawaudhi watu njiani, ni jambo la kawaida. Na vile vile watu wa mazingira sisi tumewatangulia kwamba hiyo ni mojawapo ya usafi wa mazingira, kwamba wewe ukakuta adha njiani ukaiondosha, umesafisha mazingira. Lakini wewe unasafisha mazingira, lakini kusafisha kwako mazingira ni ibada na unapata thawabu. Kule kuondosha adha ni kusafisha mazingira na unapata thawabu na ni ibada. Ni pale Mtume alayhi salatu wasalam kwa hadithi ya Muawiya bin Qurra anasema, man amata adhan an tariqil muslimina, mtu mwenye kuondosha adha katika njia ambayo wanapita Waislamu, bali hata njia yoyote ile, basi falahu hasana, mtu huyo anahesabiwa amefanya wema. Waman taqabbalat lahu hasana dakhala aljanna, na mtu atakayekubaliwa wema mmoja tu anaingia peponi. Kwa hiyo kuondosha adha barabarani, popote pale njiani, unapata thawabu na ni ibada na malipo yake ni kuingia peponi. Usistaajabu, hizi ni hadithi sahihi, isipokuwa kinachotakiwa ni yakini kwamba haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam na ni wahai na ni kweli. Ukiyafanya hayo ukaondoka duniani ukiwa hujamshirikisha Allah, basi unaingia peponi. Lakini haya yote yatapatikana tu kwa mtu kuwa ametekeleza faraidh, amejitahidi kutekeleza swala zake, kutekeleza ibada zake za faradhi. Ibada za faradhi, swala tano zinyooke, swaumu iwe sawa, kama una uwezo wa zaka utoe, kama una uwezo wa haji vile vile ukahiji. Kwa hiyo hizi ni ibada, ukizitazama utaona ni ibada. Kuondosha adha barabarani ni sunna. Kuondosha kusoma Ayatul Kursi baada ya swala za faradhi ni sunna. Vile vile kusoma hii Sayyidul Istighfar, bwana au bosi wa kuombea msamaha, istighfari ambayo dhikri ya istighfari ambayo ni ina malipo makubwa zaidi. Ukitazama zote hizi ni katika ibada au amali za sunna ambazo kila mtu anaweza akazifanya. Sasa kwa nini tusifaidike nazo? Kwa nini kuanzia leo usiweke azma kwamba angalau mimi nikahifadhi Ayatul Kursi, lakini vile vile mimi nihifadhi hii Sayyidul Istighfar na niwe ninasoma kila usiku na kila asubuhi? Na vile vile ujiwekee kwamba hutoacha Ayatul Kursi kuisoma kila baada ya swala. Yani katika hizi ibada za sunna unaweza ukachukua sunna hata mbili tatu au hata moja ukaamua kudumu nayo, na fadhila zake ni kwamba siku, hata kama siku unaumwa huwezi kufanya, muda wa kuwa ulishaichukua mali hiyo kuifanyia kazi katika ibada za sunna, basi we unaandikiwa tu umeifanya.
Hata kama unaumwa, uko safarini, huwezi kuisoma, huwezi kufanya ibada hiyo ya sunna, unaandikiwa tu, yani unaandikiwa thawabu. Kwa hiyo unaweza kuchukua amali nyepesi ukawa unadumu nayo. Naam, ziko amali nyingi au ibada nyingi ambazo ni nyepesi kabisa, unaweza ukazifanya na ukapata malipo makubwa, lakini tutosheke na hizo baadhi, kisha tutaendelea kuangalia na upande mwingine. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, tukimalizia sehemu ya pili ya kutaja ibada ambazo ni nyepesi kabisa, lakini malipo yake ni kuingia peponi, na kama si kuingia peponi lakini ni kupata milundo ya thawabu. Sasa kwa nini usitunishe akaunti yako ya thawabu kwa kufanya amali kama hizi nyepesi kabisa? Naam, tukimalizia baadhi ya sikumalizia ni zile ambazo tumekusudia kuzitaja. Vile vile ni adhkar, nini astaghfirullah, astaghfirullah. Hiyo nayo ina miujiza, ina maajabu makubwa sana. Nayo ni muhadhara mkubwa kabisa, huwezi ukaumaliza kwa siku moja. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ametaja faida za istighfar takriban 100 ambazo utaona ni maajabu kabisa. Lakini tutosheke tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nuh pale aliposema Nuh kuambia watu wake anasemaje Allah? Anasemaje? Anasema katika maana ya aya kwamba Nabii Nuhu anawaambia watu wake walete istighfar, walete istighfar, Allah atawasamea madhambi yao, kisha atawaletea, atawapa watoto, atawapa mali, atawapa yani kila ambacho mtu amekiomba cha kheri Allah atampatia. Alikuja inasimuliwa moja katika salaf alijiwa na watu tofauti tofauti. Mmoja anamwambia mimi nimekwama, sijapata mtoto mpaka sasa hivi, akamwambia qul astaghfiru, sema astaghfirullah. Mwingine akasema mimi nina shida kwa kweli, maisha yangu ni magumu sana, akamwambia leta istighfar. Mwingine mimi na maradhi kadha kadha, akamwambia leta istighfar. Kwa hiyo utaona kwamba kuleta istighfar ni amali nyepesi, lakini vile vile ina faida nyingi ambazo unaweza ukafaidika nazo, na amali zingine nyingi ambazo unaweza kuendelea kujifunza na ukapata faida yake. Lakini vile vile hata hii tusogee mbele kidogo kwa watu tulioko kwenye hii sehemu ya chini, tusije tukabanana na wanawake tu, tujaribu ku squeeze, kubanabana nafasi angalau na wale waliosimama wakapata angalau kukaa. Nafikiri gorofani kutakuwa kuna nafasi ambao tumesimama hapo, tungekosa kabisa nafasi kwenye gorofa kule, kisha labda ndio, lakini ala kullin nafikiri wote tutapata nafasi. Naam, ibada nyingine nyepesi ni ibada iliyoko ndani ya mwezi huu wa Muharram, ni kufunga hiyo siku moja tu ya Ashura. Iliyosisitizwa ni siku moja ya Ashura, lakini iliyo bora zaidi ni kufunga siku ya 9 na siku ya 10 na siku ya 11. Hiyo ni bora kabisa, wanachuoni wanasema hivyo, lakini Ibn Taymiyyah anasema sio makuruhu wala haichukizi mtu akifunga hiyo siku ya 10 tu. Tumeelezwa sana, nafikiri kutakuwa pia kuna mihadhara inaendelea, lakini ala kulin ukifunga pia somu ya Ashura utapata thawabu nyingi sana, kwa maana ya kwamba utasamehewa madhambi ya mwaka ya mwaka gani? Utasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Kumbuka kwenye Arafa ulisamehewa madhambi ya mwaka juzi na madhambi ya mwaka huu. Kwa hiyo ukifunga Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka huu. Tunaelewana? Ulivyofunga Arafa kwa hadithi sahihi ya Mtume alayhi salatu wasalam, anasema unasamehewa madhambi ya mwaka juzi. Yaani ichukulia Arafa kwa mfano ni leo ili upate picha. Kwa mfano Arafa ni leo, ukifunga Arafa unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kama leo ndio Arafa, tunaelewana? Kama leo ni Arafa, leta taswira hiyo. Ukifunga Arafa leo mathalan, ili tupate picha ya Ashura, unasamehewa madhambi ya mwaka jana na madhambi ya mwaka ujao. Maana yake nini? Arafa imepita. Kama ulifunga, ina maana umeahidiwa kusamehewa madhambi madogo madogo ya mwaka juzi Na ya mwaka huu. Tunaelewana? Kwa hiyo ukifunga Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Kwa hiyo unakuwa umekamilisha miaka mingapi mfululizo? Mfululizo. Ukifunga hizo siku mbili tu, Arafa na Ashura. Kwa hiyo vile vile ni amali nyepesi ambayo hatutakiwi kuikosa. Ukifunga Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita, ukiunganisha na Arafa kama ulifunga unakuwa tayari umesamehewa madhambi ya miaka mitatu. Lakini vile vile cha kufahamu ni kwamba ni kuondosha dhana katika hii Ashura. Kuna watu wanafikiri kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliwakuta Mayahudi ndo watu wa kwanza kuanza kufunga Ashura. Pale alipouliza kwamba nyinyi kwa nini mnafunga siku hii, wakasema tunafunga kuadhimisha kukumbuka Nabii Musa kunusuriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia ana ahaqu bi Musa minkum, mimi ni bora kumfuata Musa kuliko nyinyi. Lakini kabla ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafunga alivyokuwa Maka. Hata kabla ya ujahilia aliwakuta Makureishi wanafunga. Kwa hiyo Mayahudi si wa kwanza kuanza kufunga Ashura. Maana kuna dhana zinajitokeza kwa baadhi ya watu wengine, ndio hivyo wanajinasibisha na ushehe kabisa kwamba tunatakiwa kuwaiga Mayahudi eti kwa hadithi hiyo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam aliwakuta Mayahudi wanafunga wakiwa Madina pale, na yeye akawauliza akawaambia hii ni kama tulivyosema, lakini na yeye akawaiga eti. Si kwamba kawaiga, yeye alikuwa anafunga hata kabla yao. Kwa hiyo dhana hiyo vile vile iondoke. Mtaendelea kusikia katika mihadhara mbalimbali. Lakini vile vile saumu hii ya Ashura, Mtume alayhi salatu wasalam anasema siyamu Ashura, funga hii ya Ashura ni funga bora baada ya Ramadhani. Funga iliyo bora zaidi baada ya Ramadhani ni mtu kufunga hii Ashura. Mpaka wanachuoni wengine wanaona kwamba inafaa kufunga mwezi mzima wa Ashura, kwa sababu kabla hapo ilikuwa ni wajibu. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam kwa hadithi ya Aisha hakuwahi kuonekana amekamilisha mwezi isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, na hakuonekana anafunga sana isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Naam, katika Ashura vile vile kuna baadhi ya wanachuoni wanaona unaweza ukafunga funga sana kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban, lakini bado iliyo bora inabakia ni zile siku tatu, aidha siku ya 9 na ya 10, au siku ya 9 ya 10 na ya 11, au siku ya 10 tu pia inatosha, na ndio iliyothibiti iliyotiliwa mkazo. Lakini pia ni bora ukafunga 9 na 10 kwa khalifu Mayahudi kwa hadithi ambayo vile vile imethibiti. Naam, katika mwezi huu vile vile tukimalizia, mtaona mambo mengi ya uzushi, mtaona bid'a nyingi sana, na Waislamu al asafi shadidi wengi wanavutwa kwenda kwenye bidaa hizo za kutukanwa Mtume alayhi salatu wasalam, kutukanwa wakeze, kutukana mke wa Mtume alayhi salatu wasalam Aisha radhiallahu anha. Mashia wanamtukana kwanza wanamtukana Mtume alayhi salatu wasalam, ni waongo hawa. Si kweli kwamba wanamfuata huyu Mtume alayhi salatu wasalam. Wao wanasema Jibrili amekosea kuleta wahi katika vitabu vyao ikiwemo Biharul Anwar. Katika vitabu vyao maneno haya utayakuta, lakini wanaficha, wanasema sisi hatuamini hivyo. Wana nguzo ya takia, wanapinga, lakini ni kweli katika vitabu vyao mambo hayo yapo, kwamba Jibrili kakosea kuleta wahai, eti ilikuwa alete kwa Ali radhiallahu anhu, akakosea akaleta kwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Eti wanadai kwamba Jibrili, wanadai kwamba Mtume alayhi salatu wasalam na Ali wanafanana kama kunguru wawili. Hivi kunguru umeweza kuwatofautisha? Wanadai hivyo. Kwa hiyo alikuja Jibrili akakosea, ilikuwa ashushe wahai kwa Ali, akakosea akapeleka kwa Muhammad. Yaani Allah anamwachia Jibrili, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, mpaka anakosea anapeleka kwa Muhammad alayhi salatu wasalam badala ya kupeleka kwa Ali. Ndio maana wanamtukuza Ali mpaka kwenye shahada wamemweka, wanasema shahadu anna Ali waliyullah. Nafikiri mnasikia katika misikiti yao, kuonesha kwamba huyu ndo alikuwa anastahili kuwa nabii. Lakini vile vile wanasema Aisha radhiallahu anha ndo alokusudiwa katika aya kwenye kile kisa cha Baqara, antadhbahu inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, kwamba Allah anakuamrisheni mumchinje ng'ombe. Wenyewe wanasema ng'ombe anayekusudiwa hapa ni Aisha. Sangalia, subhanallah, mambo ya kustaajabisha. Lakini utakuta watu watakwenda kwa mashia pale, kisa kuna michele na kuna nyama.
Nyama hizi mbona zimeliwa tu sana hapa juzi kati hapa jamani. Sasa watakwenda kule, mbuzi atafungwa kitambaa hapa, ataandikwa Umar, mwingine ataandikwa Abubakar, mwingine ataandikwa Uthman. Mbuzi watapigwa mpaka watakufa, watachinjwa, alafu watu wataitwa pale kwa mashia, watapewa bahasha, nauli zile, viongozi hao, baadhi ya viongozi wa misikiti hiyo ambayo inawaunga mkono, watapewa bahasha zile, nauli kwenda mwaliko rasmi kwenda kula hizo nyama, michele na nini. Sasa ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya kusikitisha ambayo Waislamu tunatakiwa tujiepushe nayo. Utawaona watu wale ni kama Waislamu, wanavaa kama tunavyovaa sisi, lakini ni watu ambao wametoka katika Uislamu. Katika kauli rajih, Shia Rawafidh ni watu ambao wametoka katika Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza dhana ya kuamini kwamba mtume sio huyu, kwamba Allah amekosea, hiyo inamtoa, inatosha kumtoa mtu katika Uislamu. Lakini vile vile kuwakufurisha maswahaba, kisha unamrudia yule ambaye ametamka kufuru hiyo. Lakini ala kullin tutaendelea kuyafahamu zaidi mambo haya katika mihadhara mbalimbali, lakini ujue ndio mwezi ambao maswahaba watatukanwa, hususan hawa watatu watakufurishwa, watalaaniwa katika misikiti yao. Kwa hiyo ni ndani ya mwezi huu. Naam, tushike na hayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.